Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mnamo mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wenye vizabizaina ambavyo haviongeleki kwenye maisha ya watu ambao ni maarufu zaidi nchini Tanzania. Umekuwa ni mwaka ambao watu wengi wale ambao tulikuwa tunawategemea kwenye maisha yetu wamepotea na hakuna mwenye uwezo wa kuwarudisha tena kwenye uso wa dunia kama ambavyo tulizoea kuwaona kila inapoitwa leo. HB HAS_BILLION leo imenibidi ni wakumbushe baadhi ya watu ambao tumewapoteza na michango yao mikubwa zaidi waliowahi kuifanya kwenye ulimwengu wa dunia hii ambayo mimi na wewe tumebaki tukiwa tunaishi, yani mimi na wewe tumebaki tukiwa tunaonana. Sababu kubwa ya kuhakikisha kwamba nakusogezea hii habari ni kutokana na namna ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakihitaji kufahamu baadhi ya shughuli za watu ambazo zimeachwa na baadhi ya watu pia ambao wametutoka, wote kwa pamoja wakiwa wametokea kwenye tasnia kubwa zaidi, especially tasnia moja tu ya uandishi wa habari kwenye maisha na tasnia hii ambayo tunayo hapa Bongo Tanzania. Na kwa kuanza, mimi naomba tu nikusogezee alama ya kusubscribe na kisha nikusogezee pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya you just make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishaibonyeza hiyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, then bila HAS_BILLION hakikisha kwamba kila update mara punde napokuwa nimeiweka hewani, basi nakufikia haraka iwezekanavyo na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Sasa naomba nikusogezee watu ambao wameiaga dunia mnamo mwaka 2019, tena mwanzoni, ikiwa sasa hivi ni mwezi wa 5, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kuanza kabisa, mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wenye mambo mengi ya kusikitisha kwa kweli kabisa, na especially tukiwa tumeanzia kwenye moja kati ya media kubwa zaidi Tanzania, media yenye influence hakuna mfano, ni CMG, na hawa ndo watu pekee ambao kwa bahati mbaya majonzi kwao hayakukatika mara baada ya kuweza kupoteza watu wao wa muhimu zaidi. Wa kwanza kabisa, nadhani hakuna mwingine ambaye naweza nikamruka zaidi ya kuanza na Bosi Ruge. Anamzungumzia Ruge Mutahaba, yani mmoja kati ya watu ambao ni wamiliki wa CMG, yani Clouds Media Group, lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye maisha ya watu wengine, namzungumzia Ruge Mutahaba. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walizaliwa katika moja kati ya nchi za Marekani, yani alibahatika kupatikana akiwa nje ya ng'ambo ya Tanzania nchini Marekani, mahali ambapo alipatikana na kubahatika kusomea baadhi ya shule kadhaa kabla ya kuja nchini Tanzania, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao walikuwa na influence pia mpaka huko huko nchini Marekani. Ruge Mutahaba alibahatika kuwa na moja kati ya watu ambao ni wazazi makini. Tunamzungumzia Profesa Mutahaba ambaye alimfanikishia elimu yake ambayo aliweza kuipata katika misingi tofauti mpaka kufikia hatua kuweza kujifunza mambo yanayohusiana na marketing, yani masoko, jambo pekee ambalo liliweza kumsaidia pia kuisimamisha CMG akiwa kama moja kati ya watu ambao walikuwa na akiwa ni kama moja kati ya watu ambao walikuwa na ratibu mipango yote ya kifedha pale CMG. Huyo ni Ruge Mutahaba, lakini kifo chake kilitokea kipindi ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya matibabu kule nchini Afrika Kusini, mahali ambapo madaktari kwa namna moja ama nyingine walijitahidi kufanya vile walivyoweza, lakini wanasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, msaada wa mwanadamu huwa mara nyingi una kikomo. Kwa hiyo ikashindikana.
Kuuokoa uhai wake, na kwa bahati mbaya akawa ameiacha nafsi ikawa imeuacha mwili. Ruge Mutahaba akawa amepoteza maisha akiwa nchini Afrika ya Kusini. Utaratibu wa mazishi ulifanyika, utaratibu wa usafirishaji wa mwili ukafanyika, akaja mpaka nchini Tanzania, akawa amefanyiwa utaratibu wa kuweza kuagwa na hatimaye safari yake ya mwisho kabisa Bukoba ikawa imekamilika. Alizikwa na mpaka sasa hivi tunamkumbuka kwa mema ambayo aliyefanya. Huyo ni mtu wa kwanza kabisa kwenye moja kati ya listi ambazo anazisogeza kupitia hapa ndani ya HBTV, anamzungumzia Ruge Mutahaba. Habari zilikuwa ni mbaya zaidi kipindi ambacho tulibahatika kupata moja kati ya habari ambazo zilijitokeza wakiwa kule kule Bukoba. Mmoja kati ya watangazaji wakubwa zaidi kutokea pale Clouds FM kwa mara nyingine anamzungumzia Kibs ambaye alikuwa ana moja kati ya misemo fulani hivi ya Kibs, alikuwa anasemaga ni Kibs quotations, Kibs talk, Kibs utani, yani jokes na vitu vingine. Tunamzungumzia Ephraim Kibonde, naye kwa bahati mbaya tukawa tunaanza kupata tetesi za kuumwa kwake. Inasemekana kwamba aliumwa kwa kipindi kirefu kabla hata ya kwenda msibani, lakini kipindi ambapo alikuwa msibani mara baada ya kumaliza sala za mwisho akiwa kama mwakilishi wa Clouds FM ambaye alisoma pia sala kama sehemu ya watu ambao walikuwa pale, lakini bila kusahau ya kwamba alisimama kama MC kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu Boss Ruge Mutahaba, lakini naye Ephraim Kibonde akawa ameanza kuumwa. E bwana, ilikuwa ni hali ambayo haikuwa nzuri, hali ya kustaabisha, hali ya kushangaza, lakini at the end na yeye pia akawa amekumbwa na tatizo kubwa zaidi la kuumwa. Utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba anarudishwa katika hali ya kawaida ulifanyika, na nakumbuka kabisa kwenye moja kati ya exclusive interview ambazo zilikuwa zinafanyika pale Clouds FM, moja kati ya madaktari ambao wamekuwa wakiendesha vipindi vya njia panda, naye pia Dr. Isaac aliweza kuwa moja kati ya watu ambao waliweza kushughulika kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuhakikisha kwamba hali ya Ephraim Kibonde inarudi kwenye ukawaida ambao ulikuwa unatakiwa. Sema ndo hivyo, wanasemaga pia kazi ya Mungu haina makosa bwana. Walipambana kwa pale ambapo waliweza, wakafanikiwa kumpeleka katika hospitali ya Bugando kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi afya yake inarudi kwenye uhalisia, lakini ikashindikana. Leo hii Ephraim Kibonde hatunaye tena. Leo hii Clouds Media Group CMG imepoteza watu wa muhimu zaidi wawili. Kibaya zaidi, Jori, mmoja kati ya watu ambao pia ni waimbaji wazuri, kwa bahati mbaya aliweza kumpoteza dada yake pia, mmoja kati ya waimbaji walikuwa vizuri zaidi na walikuwa na ukaribu na Bosi Ruge, ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wana THT. Namzungumzia Jesse. Jesse aliweza kuyaaga maisha. Unaambiwa kifo cha Jesse ambaye ni mdogo wake na Jori, mmoja kati ya waimbaji wakubwa nchini Tanzania, akileta simanzi zaidi kwa sababu alifariki kipindi ambapo alikuwa amepelekwa hospitali kwa ajili ya kuweza kujifungua. I say ni moja kati ya habari ambazo ziliumiza sana na zikasikitisha watu wengi, kwa sababu hatukupoteza tu mtu, tulipoteza mtu na nusu, yani Jesse pamoja na kiumbe ambaye alikuwa tumboni mwake. Habari ilikuwa ni mbaya pindi ambapo niliipata. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilileta kwenye social media hapa platforms na watu waliweza kusikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini wanakuambia kazi ya Mungu haina makosa. Mtu wa tatu kutokea mmoja kati ya kampani kubwa kabisa CMG aliweza kuyaaga maisha, and that was something very bad kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya watu wa muhimu zaidi ambao walikuwa na mchango mkubwa, lakini ndio hivyo pia, hatuna namna, hatuna budi kumshukuru tu Mungu kwa kile ambacho kilijitokeza.
Ni vile tunasema kazi ya Mungu haina makosa na hakuna mtu ambaye anaweza kuhukumu kwa hicho ambacho kilijitokeza. Basi hatuna budi pia kusema asante Mungu kwa kila ambacho kiliweza kujitokeza. Sasa tukiachana na hao, naomba nikusogezee mtu mwingine mwenye nguvu zaidi kwenye media ambaye naye kwa namna moja ama nyingine ameliza watu kwa hali ya juu zaidi. Asi mwingine namzungumzia Baba Abosi, mwalimu, inspirational person, lakini bila kusahau pia mmoja kati ya watu ambao walikuwa tunaweza tukawa term kama watu wenye nguvu zaidi kwenye maisha ya watu wengine.
Ni mwaka wangu.
Huyu si mwingine, namzungumzia Godzilla.
With me has billion.
Alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye muziki wa hip hop.
Has billion.
Alikuwa ni mtu pekee ambaye alisaidia sana kuinyanyua moja kati ya sehemu ambazo watu hawakuwahi kufikiria, Tandale, Salasala, especially kwa jina maarufu zaidi kama Salasala. Ni mtu pekee ambaye aliinua watu wengine kwenye game ya muziki, mtu pekee ambaye ali-inspire watu wengine kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa muziki.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
E bwana, unaambiwa from the eastern time ambapo Godzilla aliweza kuyaga maisha, basi kuna wanamuziki kadhaa ambao waliumizwa zaidi kwa sababu yeye alisimama kama nguzo kwao.
Has billion.
Kazi ya Mungu haina makosa, tukawa tumempoteza pia Reginald Mengi, mtu wetu wa mwisho kabisa ambaye tumempoteza 2019, ikiwa ni wiki moja tu ambayo imepita.
Ni mwaka wangu.
Bosi mmiliki wa makampuni yote ya IPP anazungumzia IPP Media nzima, kuanzia televisheni kama ITV, Capital TV, EATV, bila kusahau pia zingine ambazo unazifahamu wewe.
With me has billion. Billion.
Mmiliki wa redio nyingi zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania. Naizungumzia Radio 1, naizungumzia Capital Radio, naizungumzia redio ile ambao unaifahamu pia wewe. Nazungumzia mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni wakubwa zaidi, yani EA, tunasema ni East Africa Radio kwa jina moja simple tunaweza kulitaja hivyo.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Mmoja kati ya watu ambao wameacha simanzi zaidi kwenye maisha ya watu wengi. Kwa upande wake yeye, tatizo limemtokea akiwa Dubai, na ni sehemu pekee ambapo kwa bahati mbaya unaambiwa kwamba alidondoka akiwa kwenye chumba ambacho alikuwa amelala, akawa amekimbizwa hospitali, akawa amefanyiwa huduma ya kwanza na akawa amefikia hatua akapata pia matibabu makubwa, lakini kwa bahati mbaya akawa ameuaga, roho imeuaga mwili, tukawa tumempoteza kwa namna hiyo.
Has billion.
Kiukweli kabisa mwaka 2019 umekuwa ni mwaka ambao umeumiza watu wengi, mwaka ambao umepoteza vipaji vingi, mwaka ambao umepoteza ajira nyingi sana, na mwaka ambao umepoteza ama umeyumbisha maisha ya vijana ambao bado wako hai, kwa sababu wale ambao walichukulia ama waliwachukulia kama sehemu ya watu wa kuangalia zaidi walipotea ama wamepotea mnamo huu mwaka.
Ni mwaka wangu.
Kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kusogezea update za ndani ya Tanzania na zile za nje pia Tanzania.
Has billion.
Kazi yako najua we ni moja, kuhakikisha kwamba umetune in ndani ya HBTV. It is 24/7. Umebonyeza alama kikengele ambacho kimeandikwa subscribe, umebonyeza pia maneno ambayo yanajitokeza kwa wino mwekundu huo ambayo yameandikwa subscribe na kikengele chake pia, kama nilivyokuambia umekibonyeza hapo nyuma, and that is how we do. HB has billion, that's my name.
Ni mwaka wangu.
E bwana, Mungu ndiye ambaye alitoa, Mungu ndiye ambaye ametoa.
With me has billion.
Jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maut.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,